Asante kwa kuichagua Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kipekee kabisa hii leo nitaambatana na ACMG ama Said Maulid kwa Generation Z. Wengi wengine wanaweza kawa hawafahamu, lakini miongoni mwa mawinga Teresa wa miaka hiyo. Said, karibu sana.
Asante sana.
Tuko vizuri Sasa shaka tuna mengi ya kujadili na wewe utakuja kutuambia baadaye mtazamo wako kuhusiana na mijadala mikubwa ya soka hii leo.
Sana. Bila shaka, bila shaka.
Naam, shukrani. Una nafasi pia ya kuungana nasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Azam Sports, huko unatupata kwa jina hilo. Moja kwa moja tuanze kwenye kile kilichotufanya tuwe hapa hii leo. Msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utaanza Agosti 16 mwaka huu kwa mchezo wa mechi za raundi ya kwanza za ligi kuchezwa, na pazia la msimu mpya kama kawaida hutanguliwa na mechi za Ngao ya Jamii ambazo zitachezwa kuanzia Agosti 8 hadi 11 mwaka huu. Tarehe zimetangazwa, lakini bado uwanja ama viwanja ambavyo mechi husika zitachezwa havijatangazwa. Sasa mwenzetu Timzo Kalugira amepita mtaani na kuzungumza na baadhi ya wadau kusikia shauku yao kuelekea kwenye kuanza kwa mechi hizo.
Yali wenye mamlaka kwa maana ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF limeshaitaja hiyo tarehe, lakini bado hawajataja ni uwanja gani ambao utakwenda kutumika.
Baba, Sport One huwezi kutuweka
Na ikumbukwe timu zitakazokwenda kushiriki katika ngao hiyo ya jamii ni zile team giant ambazo zimeweza zikiwa nafasi za juu, ambao ni mabingwa Young Africans wa ligi kuu, lakini pamoja na Azam FC, Simba ambao wameweza kuwa nafasi ya tatu, lakini na timu ya Coastal Union ambao wao wamemaliza nafasi ya nne.
Sport One. Ah, basi bado.
Leo hii tumeangazia hapa jijini Dar es Salaam kuweza kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wenye mpira wao. Wao wanasemaje na wanafikiria ni uwanja gani huenda ukatumika, wakati tukiendelea kusubiria wenye mamlaka TFF kuweza kutangaza uwanja huo.
Uwanja walioteua wao wameuweka kwenye mabano, lakini kwenye maelezo ni kwamba uwanja utatumika wa Benjamin Mkapa. Ndio uwanja mkuu na ndio uwanja ambao kwa sasa hivi ndio unakizi vigezo kwa kwenda kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo wao wameweka hivyo kwa kutuachia sisi wadau, lakini kwa maelezo kamili ambao wao baadaye watakuja kutafsiria, uwanja utatumika ni Benjamin Mkapa ukisaidiwa na uwanja wa Azam Complex.
Mimi naona mimi kwamba upendeleo wangu mimi Mkapa.
Kwa nini Mkapa?
Maana Mkapa sisi Afrika Mashariki na Kati yote hii kwamba Simba na Yanga ni dabu nazijua watu. Na tunapokea wageni kutoka Zambia, Burundi, Kongo hapo wanakuja kuangalia. Kwa maana siku pale Benjamin nani Mkapa pale ndio yani pale ndio patatosha. Maana pale watu watakuwa wengi.
Kwanza msimu unaokuja huwa kuna VAR inaanza. Sasa hawakutangaza kwa sababu kwanza hakujua kwamba ni uwanja gani ambao utakizi kutumia VAR. Ndio maana kakaa kimya. Nafikiri jana ndio walizindua ile kitu kwamba itawezekana. Sasa Mimi nahisi kwamba uwanja wa Mkapa ndio utakuwa utachezwa mashindano ya Ngao ya Jamii kwa sababu ndio utakuwa unakizi vigezo vya kutumia VAR.
Ndio jana.
Naona ndio kwa mara ya kwanza itajaribiwa pale kwenye ule uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo kigezo cha kutangaza hawakujua kwamba VAR itatumika na ni kwenye uwanja upi. Sasa ingepeleka uwanja mwingine, je, VAR itakizi? Kwa hiyo sasa wametaka kwa Mkapa pale ili VAR itestiwe kwa mara ya kwanza kwamba itafanya kazi pale na vipi itafanya kazi kwenye uwanja mkubwa kama ule pale. Kwa hiyo hicho ndio kigezo cha kutangaza kwamba uwanja upi utatumika.
Naam, ni maoni ya baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho wanakitarajia kuelekea kwenye kuanza kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu ambazo ni kanuni ya 19 ambayo inazungumzia Ngao ya Jamii na vifungu vingine ambavyo kwa namna moja ama vingine vimekuwa vikigusia namna ambavyo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendeshwa na ambao watakuwa wanaongoza. Nikianza kukusomea japo kwa ufupi, hii ni kwa mujibu wa Bodi ya Ligi Tanzania, wanasema shindano la Ngao ya Jamii litachezwa katika uwanja ama viwanja ambavyo vitatangazwa na TFF katika hatua mbili za nusu fainali na fainali. Lakini pia wanaendelea kwa kusema kuwa TFF ndio ambayo itaamua na kupanga uwanja pamoja na tarehe, lakini pia muda ambao mchezo wa shindano la Ngao ya Jamii pamoja na taratibu nyingine kwa msimu husika. Kwa maana ya shirikisho la kandanda nchini ndio ambao wana mamlaka ya kuamua hayo. Lakini tukiendelea zaidi, wanasema kuwa shindano la Ngao ya Jamii litachezwa katika uwanja ama viwanja ambavyo vitatangazwa na shirikisho la kandanda hapa nchini. Ni miongoni mwa makubwa ambayo yamezungumzwa hapo, na hivi ni baadhi ya viwanja ambavyo hapa Tanzania pengine kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikawa vinatoa ile hali ama uhalisia wa mambo yatakavyokuwa kuelekea kwenye msimu ujao. Sasa nukuu hizi ni baadhi, kwa mfano hapo Nikimnukuu Wilfred Kidao anasema Ijumaa hii tutatangaza kituo ambacho mechi hizi za ngao ya jamii zitachezwa, na naamini kwamba ndani ya muda wa wiki mbili utatosha kabisa kwa ajili ya kutangaza ama maandalizi ya michuano hii husika. Ni katibu huyo wa shirikisho la kandanda hapa nchini, miongoni mwa yale ambayo ameyazungumza hii leo. Yote ni kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini viwanja vya ngao ya jamii kwa mwaka 2020 miaka kadhaa ambayo imekuwa tangu mwaka 2014 mpaka 2023 ambavyo vimekuwa vikitumika. Tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2014 Benjamin Mkapa Dar es Salaam ndio ambayo ilitumika kwenye kuandaa michezo hiyo. Lakini tarehe 22 mwezi wa 8 2015 Benjamin Mkapa pia ilitumika. Vivyo hivyo pia kwa mwaka 2016 ilitumika Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kwa mwaka 2017 ilikuwa hivyo pia Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Mabadiliko yalikuja mwaka 2018 ambapo CCM Kirumba kule Mwanza ndio uwanja ambao ulitumika kwenye michezo hiyo. Lakini mwaka 2019 ilirejea pia Benjamin Mkapa burudani hii kabla ya kuhamia Sheikh Amri Abeid kule Arusha mwaka 2020 na ilipigwa tarehe 30 mwezi wa 8. Wakati mwaka 2021 Benjamin Mkapa Dar es Salaam pia walishuhudia burudani hii baada ya kurejeshwa kutoka kule Arusha. Na baada ya hapo mwaka 2022 burudani hii pia ngao ya jamii ilikuwa Dar es Salaam na ilipigwa tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022 kabla ya mwaka 2023 kuelekea kule Tanga, CCM Mkwakwani, ambapo ndipo mchezo wa ngao ya jamii ulipigwa. Hii ni baadhi ama ni picha halisi ya namna ambavyo michezo hii ilipigwa, lakini tujaribu kutazama kwa uchache viwanja vilivyo tayari kwa hivi sasa kuweza kuwa wenyeji wa michuano hii, kwa sababu tunafahamu ligi kuu soka Tanzania bara ni miongoni mwa ligi zenye mvuto sana hivi sasa. Benjamin Mkapa Dar es Salaam ni uwanja mkubwa hapa Tanzania, una uwezo wa kubeba mashabiki takriban 60,000 mpaka hivi sasa. Lakini uwanja mwingine ambao unatajwa ama pengine unaweza kuwa na sifa za kuwa mwenyeji wa michuano hii ni Azam Complex Chamazi Dar es Salaam, uwanja ambao una uwezo wa kubeba mashabiki zaidi ya 7,000. Uwanja mwingine mkubwa ni uwanja wa KMC Dar es Salaam, ni uwanja mpya huu na kwa mara ya kwanza ndio utaanza kutumika kwenye msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukitazama hapo mashabiki takriban 8,000 wanaweza kubebwa kwenye uwanja huo. Na uwanja mwingine ni uwanja wa Gombani kule Pemba, ni miongoni mwa viwanja vikubwa ambavyo vinatazamiwa kwamba pengine huenda vikawa ndio viwanja ambavyo vinaweza kuwa mwenyeji wa michuano hii. Huu una uwezo wa kubeba takriban mashabiki 25,000 na zaidi, upo kule visiwani Zanzibar. Lakini New Amaan Complex kule Unguja Zanzibar ni miongoni pia mwa viwanja vikubwa ambao unatajwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo vinaweza vikawa vina uwezo wa kubeba takriban idadi ya watu 16,000 na kuendelea. Hivyo ni viwanja ambavyo vinatajwa kwamba huenda ni miongoni mwa viwanja bora kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu ambavyo vienda vikapata bahati hiyo ya kuwa wenyeji wa michuano hiyo. Na bado tuendelee kujuza mengi zaidi kwenye Mshike Mshike hii leo, na sasa tulitazame hili. Ivo Philip Mapunda ni golikipa wa zamani wa Tanzania ambaye pia amechezea timu mapacha za Kariakoo kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. Yeye ameonyesha wasiwasi mkubwa endapo mechi hizi zitapangwa katika viwanja tofauti tofauti, lakini mbali na vile ambavyo vitakidhi uwezo wa kubeba mashabiki wengi. Hichi ndicho ambacho amekizungumza wakati akizungumza nasi hii leo.
Kwa hadhi yake ni mechi ambayo inahitaji umakini, inahitaji kupata kiwanja ambacho kina hadhi, inahitaji kupata ni namna gani watu watafurahi na wataenjoy. Kwa hiyo kwa viwanja mi seme labda kwa Benjamin Mkapa, ukipeleka Zanzibar pia Amani, na nadhani ni viwanja ambavyo ni reasonable kwa mechi za Simba na Yanga, kwa sababu ni viwanja ambavyo vinaweza vikakusanya watu wengi. Ni mechi za watani wa jadi. Ukisema upeleke viwanja ambavyo ni vidogo, inawezekana ikachezwa lakini kukawa na madhara mengine, hasa kwa mashabiki. Watataka kuingia, uwanja umejaa. Wataka kuingia, uwanja umejaa. Kwa hiyo watakao faidi ni wachache. Kitu ambacho nadhani wanatakiwa waangalie waandaaji wa haya mashindano wa huu mchezo ni kwamba waangalie kwanza uwanja unakidhi mashabiki wengi kuingia, ambapo hakutakuwa na vurugu, hakutakuwa na mambo ya watu kuumia, kuumizwa kutokana na uwanja, na pia kuwarahisishia wale ambao wanafanya mambo ya ulinzi ili waweze kufanya kwa usahihi zaidi, waseme ile comfortable. Lakini ukipeleka kwenye uwanja ambao utakuwa ni mdogo, maana yake utawapa kazi pia Walinzi wa kuweza kuwalinda, na watu wakishaingia sawa, ile munkari ya kutaka kuiona timu yao, atafanya kila kitu chochote, ataruka ukuta, atavunja geti, atafanya nini, kwa kutakuwa na madhara makubwa. Kwa hiyo ajaribu kuangalia ni uwanja gani ambao utakuwa ni mzuri. Mimi napendekeza labda ingekuwa ni Mkapa pamoja na Amani Zanzibar, ingekuwa ni viwanja. Kwa hivi viwanja vingine inawezekana, lakini tuangalie side B, si ndio? Kwamba upande mwingine madhara yake yatakuwa ni nini?
Ni mlinda mlango wa zamani wa Simba na Yanga, lakini pia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania wakati huo alikuwa moto kweli kweli. Ametoa maoni yake kuhusiana na viwanja ambavyo anadhani vina sifa ya kuwa mwenyeji wa ngao ya jamii kwa msimu huu. Mbali na hilo, ni kukumbushe kwamba Azam TV usiku huu kutakuwa kuna mengi ambayo unaweza ukayatazama kupitia channel zetu za michezo, ni Azam FC TV ama kipindi maalum ambacho kinazungumzia matukio tofauti tofauti yanayoendelea kwenye klabu ya Azam FC, na sasa hapo kambini na kitapigwa usiku kuanzia majira ya saa 4 kamili. Lakini usisahau pia kwamba miongoni mwa matukio makubwa pia ni pamoja na hilo ambalo unaliona hapo FG Singida Fountain Gate ama Singida Football Club TV ni miongoni pia Fountain Gate ni miongoni mwa vipindi pia ambavyo utavitazama usiku huu kupitia channel zetu za michezo. Hivyo ndivyo vipindi vikubwa ambavyo utavitazama baada tu ya kumalizika kwa vipindi hivi ikiwemo Mshike Mshike Viwanjani. Lakini kabla hatujadili na mengine mengi, tuendelee kwanza pale ambapo tulishia na kutazama makubwa yaliyojiri kwenye Mshike Mshike hii leo. Baadhi ya wanafamilia wa soka hususan wachezaji wenyewe wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na mjadala huru unaoziangazia idadi za wachezaji wa kigeni kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na maoni hayo yamekuja siku moja tu baada ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kutoa maoni yake kwamba ni pengine ni miongoni mwa vitu ambavyo vingechukuliwa kwa namna chanya zaidi ili kuweza kuongeza chachu ya wachezaji wa kizawa kufanya vizuri. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutakuja kukujuza sasa hapo baadaye. Jina langu ni Kennedy Moses, kama nilivyokuambia niko na Said Maulid ama SMG. Tutakuja kukujuza zaidi. Kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kuichagua Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Said Maulid. Nitakuja kujadili naye miongoni mwa mijadala yetu mikubwa hapa hii leo hapo baadaye, lakini kwa sasa tuendelee kwenye makubwa ambayo tulikuwa nayo. Baadhi ya wanafamilia wa soka hususan wachezaji wenyewe wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na mjadala huru ambao unaendelea hivi sasa ukiangazia idadi ya wachezaji wa kigeni kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Maoni hayo yanakuja siku moja tu baada ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa kuona umuhimu wa watu kuchukulia idadi iliyopo kwa sasa kuwa na mitazamo chanya juu ya idadi hiyo ili iwe chachu kwa wachezaji wazawa kujituma zaidi.
Mtazamaji wa Azam TV, tuko katika kambi ya Azam FC hapa katika mji wa Beni Slimane nchini Morocco, na leo hii katika gym session ama mazoezi ambayo yalifanyika mapema, wachezaji mbalimbali walionekana wakiwa katika maandalizi mazito. Na huko nchini Tanzania najua mjadala mkubwa baada ya ile expose ni kuhusiana na idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wapo kwenye ligi kuu ama kwenye ligi zetu ikiwemo hiyo ya NBC Premier League. Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa Azam FC akiwemo nahodha wa kikosi Sospeter Bajana. Yeye ana yapi ya kuzungumza? Je, ni kweli idadi ya wachezaji wa kigeni inapunguza viwango vya wachezaji wazawa ama inaongeza?
Mimi sidhani kama linatuteremsha sana. Nafikiri ni nafasi ya kila mmoja wetu kujitambua na kujua nini anafanya uwanjani. Na kuweza kucompete nao inatuongeza sisi thamani pia na inatuongezea uwezo pia, kwa sababu akileta mchezaji ambaye kiwango kiko juu na wewe lazima upandishe ili uweze kucheza. Ni motivation kwa sisi wachezaji, kwa kila timu aliyopo. Kama kuna mtu anatoka nje ya timu yake lazima apambane, hakikisha anapata nafasi ili aweze kuisaidia nchi yake na aweze kusaidia yeye pia na familia yake.
Naam, hii ni workout, kazi ipo na umemsikia hapo Sospeter Bajana, nahodha wa Azam FC ambaye amezungumza kwa upande wake. Lakini mmoja kati ya wachezaji wa kigeni ambao walikuwepo na kikosi cha Azam FC msimu uliopita ni Jibril Sillah, winga huyu. Yeye naye pia ana maoni gani kuhusiana na huu mjadala?
For me, for my special view of it is
Kwa uzoefu wangu ni jambo zuri kwa wachezaji wa Tanzania.
You see, like a team like 12 foreigners, they have maybe like 15 local players.
Kama unavyoona, timu kama Azam ina wachezaji 12 wa kimataifa na pengine wana kama 15 wachezaji wa ndani.
So if you want to play, you have to work hard.
Kwa hiyo kama unataka kucheza basi unapaswa kufanya kazi.
The local players play, so you go, you professional.
Mchezaji wa ndani akikuweka benchi inabidi upambane ili urejeshe nafasi yako.
You need to work more hard to get your place back.
Ligi yenye timu 16 ndani ya NBC Premier League na zile nyinginezo, bado itakuwa ni mjadala mrefu sana kuhusiana na wachezaji 12 kwamba waongeze ama wapunguzwe. Ni mjadala ambao utaendelea kwa muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii. Kutoka hapa Beni Slimane, Morocco, Musa Kawambwa, Azam Sports.
Ni mwendo mwewe tu, tunatoka Morocco tunaelekea kule Ismailia Misri, tukatazame mtazamo wa wachezaji wa Simba na hata pia baadhi ya viongozi wa klabu hiyo kuona wao mtazamo wao kuhusiana na hili ni upi. Na mwenzetu Patrick Raymond Nyembera yupo katika mji wa Ismailia nchini Misri katika kambi ya Simba, na huko amezungumza na Shomari Salum Kapombe, nyota wa wekundu hao wa Msimbazi, kusikia maoni yake kuhusu idadi ya wachezaji wa kigeni iliyopo hivi sasa, kwamba je, iongezeke ama ipungue. Lakini pia pamoja na mambo mengine waliozungumza, wamezungumzia maendeleo na maandalizi ya kambi hiyo kuelekea msimu ujao.
Mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wako kambini Ismailia Misri yameendelea leo hii, lakini kubwa leo lilikuwa ni lile zoezi ambalo mchezaji mkongwe Shomari Kapombe alipewa kuliongoza kwa niaba ya wenzake.
Kikubwa kwamba mwalimu aliangalia na aliweza kuniachia kunipa instruction ambayo tulitakiwa tuifanye leo, na mimi nikaweza kuifuata hiyo hiyo, naweza kuweza kufikisha ujumbe ambao wenzangu walitakiwa wafanye kitu gani, na tumeweza kukifanya. Nashukuru Mungu kila mtu ameweza kukifanya kwa 100%, na sasa tunaendelea pia na recover nyingine ya nje kwa ya barafu kuweza kurudisha mwili katika hali yake.
Unadhani kuongezeka kwa wachezaji wa kigeni katika ligi yetu kunaleta changamoto gani au kunaleta muongezeko gani katika kwa wachezaji wa hapa nyumbani lakini na competition kwa wageni?
Naweza kusema kwamba jinsi kila siku ligi yetu inavyozidi kwenda, ligi yetu inazidi kuwa kubwa, na watu wengi sasa hivi wanaitambua ligi ya Tanzania kwa sababu ya ubora uliokuwepo. Hii ni moja ya changamoto ambayo inatufanya na inaongeza ushindani katika ligi yetu, katika vilabu vyetu. Kwa hiyo inatuamsha sisi wachezaji wa Kitanzania kuweza kufanya juhudi zaidi na kuweza kujitambua zaidi na tujue ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya. Mpira si kuweza kucheza tu kwa kujifurahisha, bali wachezaji wa Kitanzania tunatakiwa tujue kwamba wachezaji wa nje wanatoka mbali wanakuja kucheza mpira kwetu sisi, na maana ni kazi ambayo inawafanya waje katika nchi yetu. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuweze kukiweka kitu hicho kichwani na tuweze kujitolea na tuweze kuonyesha vipaji vyetu, lakini na imani kwamba kila wanavyozidi kuongezeka wachezaji wa kutoka nje wa nchi mbalimbali, ndio vile ligi yetu inazidi kupata mianya ya kuweza kutambulika katika Afrika na nchi nyingine na mabara mengine, kwa sababu mchezaji mmoja hapo atakapotoka wa nje au wa Tanzania atakapotoka hapa kuelekea katika nchi za Ulaya au Afrika kokote, anaenda kuitangaza ligi yetu kwamba ametoka katika ligi bora na ndio maana ameweza kusajiliwa katika nchi tofauti.
Hayo ndio ambayo yanaendelea hapa Ismailia, na bado timu inaendelea na mazoezi, ambapo wiki ijayo Jumatatu itacheza mechi yake ya kwanza ya kujipima nguvu na nyingine zikifuatia.
Tukisalia kwenye taarifa za mlengo huo, tukiangazia idadi ya wachezaji wa kigeni ambao ni 12 hivi sasa, tumtazame mchezaji wa zamani wa Azam FC Philip Orlando. Yeye ametoa maoni juu ya kuwepo kwa idadi ya wachezaji 12 wa kigeni kutumika ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo amesema kuwa hilo linaleta faida kutokana na kuongezeka kwa ushindani. Orlando ametoa kauli hiyo ikiwa imepita siku moja tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipounga mkono uwepo wa idadi hiyo ya wachezaji wa kigeni na kuwataka wachezaji wa kizawa kuongeza bidii katika mazoezi ili nao waweze kuongeza thamani yao, ikiwezekana kuleta ushindani dhidi ya wachezaji hao.
Mimi naona kuna mabadiliko makubwa sana kwa sababu tunawapata wachezaji ambao wanakuja kuleta chachu ya mwamko wa soka kwa wachezaji wetu. Unajua, unapokuwa na wachezaji, kwa mfano sasa hivi tuna wachezaji 12. Vilabu vinaruhusiwa kusajili wachezaji 12. Tunawapata kutoka mataifa mbalimbali na faida yake unaiona. Vilabu vyetu vinasonga. Ni kama msimu wa tatu au wa nne kama sikosei. Hata mashindano ya kimataifa nchi yetu inatoa vilabu vinne kwenda kushiriki. Hii yote ni kutokana na ujio wa wachezaji wa kigeni, kwa sababu tukisema sisi tu tujifungie, maisha hayako hivyo. Maisha hayako hivyo. Ukijifungia mwenyewe, kama umefeli unafeli wewe, kama unafanikiwa unafanikiwa wewe, lakini ukijifungia mara nyingi ni kufeli. Tumeona hawa wachezaji wa kigeni wamecheza AFCON, Tena wengine kwa viwango vya juu zaidi, wengine wamecheza, wameshiriki World Cup na mashindano mengine kama ya COSAFA. Wanatuletea yani ile hata hawa vijana wanaochipukia wanaona na mimi nataka niwe kama fulani.
Naam, ni maoni hayo ya kuhusiana na idadi ya wachezaji 12 wa kigeni kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kama nilivyokutambulisha hapo awali, niko na ACMG ama Said Maulid, miongoni mwa nyota wa zamani ambao wameitumikia klabu ya Yanga, lakini pia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na amecheza pia soka la kulipwa huko kusini mwa Tanzania. Tuko vizuri?
Tuko vizuri
Na nimeshukuru Mungu niko na wewe hapa kwa sababu wewe ndani umecheza na nje umecheza.
na nje umecheza.
Pasina shaka mawazo yako yatakuwa ya tofauti kwa namna moja ama nyingine.
Ni kweli.
Mjadala huu umekuwa muda mrefu na idadi hii imekuwepo kwa miaka mingi hivi sasa. Kwa nini mjadala huu umezuka hivi sasa, SMG?
Naam. Ya, nafikiri umezuka kutokana kwamba viongozi wakubwa nao wameweza kugusia, lakini nafikiri kwa mtu ambaye ni mwanamichezo ambaye naye anataka mpira yani wa kushindana au mtu mwenye mawazo ya kwenda kushindana, nafikiri kwamba hii jambo liko wazi. Hii jambo liko wazi kwamba wachezaji wa kigeni wamekuja kuleta impact kubwa kwenye ligi yetu na wamefanya ligi yetu kuweza kutambulika kwenye mataifa mbalimbali kutokana kwamba tumeweza kuwa na wachezaji ambao wanatoka mataifa ambayo ni tofauti na hapa Tanzania. Niseme tu kwamba tusizoee mteremko, tusizoee mteremko kitonga, tusizoee kitonga kwa sababu katika challenge yoyote lazima ushindane.
Kitonga.
Na hili ni kwamba ukiwa mzawa, ukiweza kushindana na mchezaji ambaye ni wa kigeni akiwa wenye kiwango cha juu, maana yake ni kwamba wewe na umefika kwenye kiwango cha juu. Na hiyo pia itakuwa ni faida kubwa kwenye timu yetu ya taifa kwamba tutakuwa na wachezaji wenye kiwango cha quality ya juu.
Hoja za walio wengi ni kwamba mchezaji wa Tanzania anapokuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye klabu yake ni kama inashusha uwezo wake. Hili lina ukweli kiasi gani? Wewe umecheza na unafahamu.
Lazima tujiulize kwamba anakosa nafasi kwa sababu gani? Ina maana anakosa nafasi kwa sababu yeye anataka kitonga, anataka kubebwa kama tulivyosema. Lakini nafikiri kwamba katika mchezo wa mpira ukiwa umejitolea kwamba mimi nataka kucheza, utacheza. Na hichi ndio tunachotafuta. Tunatafuta kwamba wachezaji wazawa wawe na uchu wa kushindana panapokuwa kwamba kuna changamoto kama hizi. Na hili ndio tunataka tuwajenge waweze kuwa. Kwanza hii pia ni darasa kwao kwamba inawajenga. Mfano unapokuwa unacheza ligi moja labda na wachezaji wenye viwango vikubwa kama tuseme mfano wakina Aziz Ki, unacheza na wakina Pacome, wakina Fred. Sasa ina maana yake ni nini? Utakapopata fursa ya kutoka kwenda nje hutokuwa na wasiwasi tena, kwa sababu zamani tulipokuwa tuna idadi ndogo ya wachezaji wa kigeni, yani mtu ukiwa kwamba unaenda kucheza labda na Nigeria, kwanza unaanza kufungwa na wasiwasi kwa sababu unakutana na wachezaji ambao wenye viwango vikubwa. Unakutana na wachezaji wenye viwango vikubwa ambao unawasikia majina, lakini unapokuwa sasa upo nao kwenye ligi moja, nafikiri kwamba hata wewe kwenda kushindana itakuwa ni rahisi. Na zamani tukichukulia mfano, wachezaji wengi walikuwa hawana ule mwamko kutoka nje kwa sababu ya challenge kama hizo. Yaani unapotoka nje
Anaona nikienda nitasugua sana benchi.
nitasugua sana benchi. Yaani ina maana umeshakata tamaa mapema kabla hujaingia kwenye challenge. Na hiyo tumekuwa tukiona, na wengi walikuwa wanakuja na visingizio kwamba sijui imekuwaje, sijui alikuwa na wachezaji wake, kumbe ameshindwa kupambana na ile challenge.
Kwani mataifa mengine wanaweza wapi? Wewe umecheza mpaka Angola. Wao wanaweza wapi? Wanafanya vizuri kimataifa na idadi haiwi ndogo.
Naam, nafikiri wao ni kwamba mimi ningeweza kushauri mfano kama ingekuwa ni mawazo yangu mimi, nafikiri tungeweza kuandaa sana katika vijana wetu hawa. Tungeweza kuandaa vijana wetu kwa sababu hawa vijana nao tunapokuwa tunawapromote kwenye timu za wakubwa, wanaanza kujengeka ile hali ya kuweza kushindana katika hizi timu ambazo zinakuwa na wachezaji ambao ni wa kigeni. Naam.
Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka kwenye siku za hivi karibuni ama miaka hivi karibuni ambayo idadi ya wachezaji wa kigeni imekuwa hiyo kubwa 12, level ama ngazi ya vilabu imepanda sana. Sasa hivi hatua ya makundi kushiriki haijawa habari ya kusisimua, imekuwa ni kawaida.
Sana. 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 Sana.
Hii pengine ni athari chanya ya hii idadi, sio?
Yaani ni athari chanya, na mimi nakumbuka kwamba sisi wakati nipo Yanga tuliposhiriki mashindano ya klabu bingwa tulienda kucheza na Mamelodi Sundowns kule Afrika Kusini. Ni kuhakikisha kwamba idadi ya mashabiki ambao walikuwepo kwenye uwanja walikuwa hawazidi 150. Lakini ukiangalia hapa juzi juzi kwamba Yanga Walipoweza kucheza na Mamelodi, umeangalia kwamba idadi ya mashabiki imekuwa kubwa. Hii ni kutokana na nini? Ni kutokana na kupata taarifa za wachezaji wale wakubwa ambao wapo kwenye ligi yetu ambao kutoka nje.
Haya bana, tuko vizuri, tumepata uzoefu kutoka kwa Said Maulid. Yeye amecheza hapa Tanzania, amecheza soka la kulipwa kule Angola, pasi na shaka ameshare nasi uzoefu wake akicheza ndani, akitumia klabu ya Yanga pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia akicheza nje ya Tanzania. Jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na Said Maulid na nimezungumza naye. Shukrani sana. Twende kwenye mapumziko mafupi, tutarejea, usiondoke. Yes, asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kujuzana mengi makubwa yaliyojiri kwenye uga wa michezo kama pale ambapo tulikuwa tumeishia. Wachezaji wa klabu ya Yanga Khalid Aucho na Kennedy Musonda wamejiunga na wenzao kambini na matumaini yao ni kufanya vyema kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na hata michuano ya kimataifa kuelekea msimu ujao, kama ambavyo wamewezesha klabu hiyo kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu ulioisha.
Kennedy Musonda. How do you see the Yanga day? How do you feel? How do you feel like it's gonna be? Because you have been here and you have been seeing it. So this time around, how do you feel yourself?
No, I think Yanga Day is a special day for Yanga fans.
Yeah.
It's a chance for the fans to see the players, see how we have prepared, and we are excited. We are excited. And for me, I just also want to find out, how do you feel about Yanga Day in your own words?
What I can say about that day is so special, special for young Africans and special for the whole country because it's an amazing day. It's like a party. It's like having a Eid day or Christmas day. So it's gonna be a big day because, and the way you see the way team is preparing, everything is gonna be amazing. So we just call upon all the fans to come and cheer and enjoy that day because it's gonna be party. Yeah, that's what I can say.
Khalid Aucho pamoja na Kennedy Musonda wakizungumzia namna mapumziko yalivyokuwa kwa wachezaji. Hichi ndio kipindi ambacho ni kama shule zikifunga kwa wanafunzi, lakini pia sherehe zile za mwisho wa mwaka, Christmas na mwaka mpya kwa watu wengine wa kawaida, kama ambavyo unafahamu, wao huwa bado wako mzigoni. Tutazame taarifa nyingine. Kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars kimewasili jijini Arusha kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa ni pamoja na mashindano mengine mbalimbali ambayo watashiriki kuelekea msimu ujao. Baada ya kuwasili jijini humo, mwandishi wetu Ramadhan Mvungi amezungumza na msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza pamoja na golikipa wa kikosi hicho Metacha Mnata, ambao kwa pamoja wameyataja maandalizi hayo ambayo wanayafanya hivi sasa kuendelea vyema kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Awamu ya pili ya maandalizi kuelekea msimu wa mashindano 2024 2025. Singida Black Stars wapo Arusha wakiwa wanajiandaa katika mashindano. Metacha, karibuni sana Arusha.
Shukrani sana. Napenda kuwaambia mashabiki wawe pamoja nasi, watusapoti kwa hali na mali, kwa maana tumekuja kuleta upinzani, tumekuja kuleta uteuzi mpya katika ligi kuu. Chama ni kubwa, wachezaji ni wakubwa, makocha ni wakubwa, kwa maana kila mtu aliyokuwepo katika Singida Black Star ni mtu mkubwa na ana uwezo wa kufanya jambo kubwa katika mechi zote. Matamanio ni makubwa sana, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na afya, ubingwa utakuwa ni kwetu.
Ule uelekeo na matumaini na malengo mlionayo kuelekea katika msimu mpya wa mashindano, lengo litafikiwa kwa namna gani, Masanza?
Yes, kwanza nitoe tu taarifa rasmi kwamba timu yetu imewasili jijini Arusha ambako tunaenda kuweka kambi ya maandalizi, hii ikiwa ni kambi ya awamu ya pili. Awamu ya kwanza tuliweka Dar es Salaam ambako tulisema tunaenda kushiriki michuano ya CECAFA. Kwanza tunashukuru sana kamati ya CECAFA ambayo imetualika na kushiriki mashindano hayo. Sehemu ya kwanza ya kambi yetu ilikuwa ni katika mashindano ya CECAFA ambayo tuliyatumia kwa ajili ya kupima uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Itakumbukwa kocha wetu ni mpya, wachezaji asilimia kubwa tumesajili wachezaji wapya kwenye timu yetu. Kwa hiyo mwalimu alitaka fursa ya kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo mashindano yale tuliyatumia vizuri, licha ya kwamba tumetoka, lakini tayari walimu kiufundi wameona maeneo ambayo wanaenda kuyafanyia kazi katika program nzima ya pre-season. So usajili ambao tumeufanya, ndugu yangu, namna ambavyo tumewachukua hawa Ukiangalia Mohamed Kamara golikipa hodari kabisa kutoka Sierra Leone. Ukitazama Metacha Mnata, Benedict Haule katika safu yetu ya magolikipa, lakini ukiangalia safu yetu ya ushambuliaji tunaye Joseph Gede hatari kweli kweli, lakini tuna wachezaji wazuri wakina Ayub Lianga hawa, wakina Edmund John, wakina nani, utataja majina mengi, lakini kimsingi tumetengeneza timu ambayo mtu akiiona anajua Singida Black Stars ni timu ambayo inaenda kuwania taji lolote ambayo inaenda kushiriki. Kwa hiyo malengo ni kuwania mataji, ndugu yangu. Hatuendi kusindikizana tena. Tunaenda kuwania mataji, tunajua ushindani utakuwa mgumu, timu zinasajili vizuri, tunaona wenzetu wanaofanya usajili mzuri, lakini na sisi tunajipanga kwa taswira hii ya kikosi chetu tunaenda kushindania mataji.
The Big Stars, the Black Stars, Kilemankundi. Yote haya ni majina ambayo unaweza kukipa kikosi hiki ambacho kinanolewa na mkufunzi wake Patrick Aussems, raia huyu wa Ubelgiji, na sasa wamekita kambi hapa jijini Arusha kujiandaa na msimu wa mashindano kwa mwaka 2024 2025. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Wakati hayo ikiendelea kule Arusha, afisa habari wa timu ya Fountain Gate amethibitisha kuwa timu hiyo imemsajili mchezaji wa zamani wa timu ya Singida United Shafik Batambuze, ikiwa ni katika kuboresha kikosi hicho kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Helen Kawiche kutoka Manyara anaarifu zaidi.
Leo ni siku ya sita tangu timu ya Fountain Gate inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao kuweka kambi hapa mjini Babati, ambapo kama unavyoweza kushuhudia hapo nyuma yangu ni timu hii ikiwa inaendelea na mazoezi, na ninaungana na afisa habari wa timu ya Fountain Gate Isai Ponda kutueleza zaidi kuhusiana na usajili wa wachezaji, na hii anaitoa exclusive kabisa kwa ajili ya Mshike Mshike.
Kiu ni kubwa ya watazamaji wa Azam TV, lakini pia kiu kubwa kwa Watanzania na wapenda michezo wakitaka kufahamu ni wachezaji gani ambao tuko nao. Lakini kwa heshima ya Azam TV hii leo, kwa heshima ya Mshike Mshike viwanjani, tuna Shafiki Batambuze, yupo kwenye kikosi tayari, anafanya maandalizi tangu siku ya kwanza kabisa tuko hapa Babati. Lakini kwa wale ambao wanafuatilia kwa uzuri ligi kuu soka visiwani Zanzibar, yupo kiungo bora wa msimu uliopita, lakini pia mchezaji bora wa msimu uliopita visiwani Zanzibar, Kulandana, yupo hapa akifanya maandalizi. Kwa hiyo hayo majina mawili tumeyataja exclusive kabisa kwa heshima ya Mshike Mshike, lakini hapa hapa kwenye Mshike Mshike kesho ama kesho kutwa tutawapa tena majina ya wachezaji wengine ambao tumemalizana nao na tumewasajili hapa.
Daktari wa timu ya Fountain Gate anatueleza juu ya hali za kiafya za wachezaji hawa wa timu hii tangu kujiunga katika kambi hii hapa mjini Babati.
Toka tumeanza kambi tunashukuru Mungu, hali zao ziko vyema kabisa, wameripoti wakiwa salama kabisa, na toka tumeanza mazoezi wako salama kabisa, hatujapata shida aina yoyote. Morali iko juu, morali iko juu, tunashukuru uongozi unajitahidi kwenye hilo, morali yao iko juu na wako tayari kwa ajili ya mapambano.
Na huu ni mwendelezo wa mazoezi katika timu hii ya Fountain Gate ambayo imeweka kambi hapa mjini Babati kwa minajili ya kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Naam, tukitoka huko Manyara tuangalie mengine makubwa ambayo tunayo hivi sasa. Na sasa tuangalie kuhusiana na michezo ya Olimpiki kutoka kule Paris, Ufaransa, ambayo rasmi itaanza Julai 26 mwaka huu, ambapo kuelekea kwenye michezo hiyo waogeleaji kutoka China watalazimika kufanyiwa vipimo mara mbili ili kubaini kama je, wametumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni ama dawa zenye shinikizo la kufanya moyo kufanya kazi zaidi. Shinikizo la vipimo hivyo limetokana na majibu ya wanamichezo takriban 23 wa taifa hilo kubainika kwamba wamekuwa wakitumia dawa za moyo iitwayo trimetazidine inayosaidia katika mzunguko wa damu kwa wenye michezo ama sawa ni michezo ambao wanashiriki michuano hiyo ya Olimpiki, na hilo lilitokea kule Tokyo. Sasa miongoni mwa waogeleaji waliokutwa na sampuli za dawa hizo ni 11 mpaka hivi sasa, na 11 kati yao wanaendelea na mazoezi ya kujiandaa na michezo ya mwaka huu. Hata hivyo, mchakato wa kuzuia dawa hizo za kusisimua misuli michezoni umekuwa ukikutana na changamoto mbalimbali za kutoaminiana baina ya wapimaji na wanaopimwa. Na ili kutazama sasa undani kuhusiana na hilo na kuchambua zaidi, kwa sababu hili limekuwa likijadiliwa lakini kuisha ama kumalizika kabisa imekuwa changamoto. Naungana na mtaalamu ama daktari ambaye ni mtaalamu wa hayo masuala ya matumizi ya dawa zisizoruhusiwa Michezoni Dr. Alfred Ahmed, nikiungana naye muda huu moja kwa moja kutoka kule Dodoma. Pasina shaka utakuwa unanisikia Dr. Karibu sana kwanza.
Asante, asante na kusikia vyema kutoka studio Dar es Salaam.
Naam. Naam, shukrani sana. Kumekuwa kuna hii changamoto kwa muda mrefu na kwa hapa kwetu Afrika Mashariki tumeshuhudia hata wanariadha kutoka Kenya wakipata changamoto hii. Lakini ni kwa muda, ni karibu kila siku zimekuwa zinaripotiwa hizi habari lakini haziishi. Shida ni nini? Ni wanamichezo kutojua ama ni kwa makusudi matupu wanafanya hivyo?
Shida sio tu wanamichezo kujua, inawezekana mchezaji akawa anajua au mwanamichezo anafahamu kwamba dawa hii imezuiwa, lakini akaitumia kwa matumizi binafsi, kama kurefresh mind. Kuna sababu kadhaa zinazosababisha matumizi ya haya madawa. Inawezekana mchezaji akatumia dawa kwa ajili ya matibabu, na inawezekana mchezaji akatumia kwa ajili ya kurefresh mind, na inawezekana mchezaji akatumia kwa ajili ya kuongeza nguvu ili kuwa zaidi ya wengine.
Mstari ni mdogo sana hapo.
Kwa hiyo
Baadhi ya nyota wakubwa tumeshuhudia wanapojitetea baada ya kukutwa na changamoto hiyo, baadhi huwa wanasema kwamba sikujua wakati natumia kama ni miongoni mwa dawa ambazo zimekataliwa. Mstari ni kama mdogo sana. Nini mtazamo wako kwenye hilo?
ni kweli, ni kwa sababu jukumu la afya ya mwanamichezo ni la mwanamichezo mwenyewe. Kwa hiyo hapa sisi wale maagent au tunaofanya kazi kwa kushirikiana na WADA, maana yetu ni kwamba mchezaji anapochukua dawa anaitumia ile dawa aidha kwa matibabu au kwa kurefresh au kwa kuongeza nguvu ili awe ashinde zaidi ya wengine. Hilo ni jukumu lake. Kwa hiyo yeye anapaswa kushauriana na daktari wake ili daktari wake aweze kumwelewesha kwamba dawa hii hairuhusiwi, au na kama inaruhusiwa basi daktari anawajibika kuandika maelezo kabla ya michuano. Kitaalamu kuna kitu tunakiita therapeutic use exemption. Maana yake ni kwamba kuna wanamichezo wana matatizo ya kiafya, lakini wanatumia dawa ambazo zimezuiliwa, lakini kwa sababu za kiafya wanakuwa wamepewa ruhusa ya kutumia zile dawa. Sasa hapo tutaangalia sasa, je, wanaomba ruhusa wakati gani kabla ya ile michuano, na wakati wa michuano watatumia zile dawa kwa dozi kiwango gani? Kwa hiyo hapa kinachotuchanganya ni utaratibu, ni namna gani tunaweza tukaomba ruhusa kwa mchezaji ambaye anatumia dawa ambayo imezuiliwa na mchezaji ambaye anatumia dawa kwa ajili ya kuleta ushindani zaidi kuliko ili aweze kuwashinda wengine. Kwa hiyo hapa ndipo sheria zinapo mkanganyiko.
Sasa pengine mwarobaini wa hili ni upi hasa?
Lakini pia
Maana changamoto imekuwa ikiendelea.
mwarobaini wa hili ni taarifa. Ni taarifa ni kwa sababu mchezaji anapaswa kutaarifiwa na mchezaji atoe taarifa kwa msimamizi wake, daktari, kwamba yeye anatumia dawa fulani. Lakini ukumbuke kwamba wachezaji wana ujanja ujanja mwingi, anaweza akatumia dawa ambazo pengine anajua kwa makusudi na asimtaarifu daktari. Kwa hiyo hapa ndio unapo sheria inasema kwamba kujua au kutofahamu hakukuepushi na ile adhabu itapokuwepo.
Naam, shukrani sana. Pasina shaka tumebahatika kufahamu mengi kutoka kwako. Muda si rafiki, tutapata wasaa mwingine pia wa kujadili mengi kuhusiana na hilo.
Asante sana.
Naam, shukrani sana. Ni Dr. Alfred Ahmed nikizungumza naye moja kwa moja kutoka studio zetu za Dodoma, akituarifu japo kwa uchache tu kuhusiana na uelewa, kwa sababu changamoto ya matumizi ya madawa yasiyoruhusiwa michezoni imekuwa kubwa. Tumeshuhudia wanariadha kutoka mataifa mbalimbali, mataifa kama Kenya, baadhi ya wanariadha wake wamejikuta wanafungiwa miaka 3 mpaka 4 kwa kutumia dawa hizo. Pasina shaka tumepata uelewa japo kidogo. Tukaendelee kutazama mengine makubwa hii leo. Nyota wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe rasmi ametambulishwa Santiago Bernabeu akiwa mchezaji mpya wa Real Madrid. Ni ndoto iliyotimia kwa kijana huyo kuitumikia Real Madrid, na amekabidhiwa jezi nambari 9 ambayo huko nyuma nyota kadhaa waliwahi kutumia jezi hiyo akiwemo Karim Benzema. Kutoka huko Hispania hivi sasa, tukisalia katika anga za kimataifa, tutazame lingine kubwa miongoni mwa habari nyingine ambazo zimekuwa zikigonga vichwa mbalimbali vya habari hasa hii leo ni kuhusiana na aliyekuwa kocha Wa timu ya taifa ya England Gareth Southgate ametangaza kujiuzulu kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya England maarufu kama The Three Lions. Taarifa za kujiuzulu kwake zinakuja siku mbili tu baada ya England kukubali kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Hispania kwenye mchezo wa fainali za Ulaya. Southgate mwenye umri wa miaka 53 amekuwa akinoa timu hiyo kwa miaka 8 sasa, na tangu ajiunge nayo mwaka 2016 ameiongoza England kwenye michezo takriban 102, na tayari chama cha soka England kimeanza mchakato wa kumpata mrithi wa kocha huyo, wakati huu ambapo Mauricio Pochettino, bosi wa zamani wa Chelsea na Tottenham pamoja na klabu ya PSG, ni miongoni mwa wanaotajwa kuhusiana na hilo. Naam, hayo ni makubwa kati ya mengi ambayo yametokea, na kama ambavyo unaona ukiangalia kwa haraka haraka tangu 2016 mpaka sasa ameiongoza kwa miaka takriban 8, na kwenye misimu miwili mfululizo Gareth Southgate amecheza fainali za UEFA Euro, lakini amepoteza fainali hizo. Mechi alizoiongoza England ni 102, na ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka ameshinda takriban mechi 61, sare 24, amepoteza mechi 17. Magoli ya kufunga ni magoli 213, magoli ya kufungwa ni magoli 72. Ukiangalia takwimu kwa haraka haraka ni kama si mbaya sana kwa England, lakini pengine kukosa kile ambacho umekuwa ukipambania kwa miaka mingi pengine ndio imekuwa sababu. Alipata pressure ya kujiuzulu kutoka kwa malejendari ama wachezaji wa zamani mbalimbali wa timu ya taifa ya England, lakini baadhi walionekana kutofautiana kwenye mtazamo. Mtu kama Jamie Carragher walikuwa na maoni tofauti, wakidhani kwamba pengine ni wakati sahihi wa England kuendelea kumwamini kocha huyo, pengine ataifikisha mbali timu hiyo. Tukisalia kwenye taarifa za mlengo huo sasa, Waziri Hamsini ambaye ni mwandishi wa habari anaishi huko Uingereza anatupitisha katika kile kilichokuwa kikizungumzwa kuhusiana na hatima ya Gareth Southgate.
Kujiuzulu kwa kocha mkuu wa England Gareth Southgate si jambo ambalo kwamba limewashangaza wengi. Hata wachambuzi walikuwa wanalitarajia hili na wamelizungumzia mara nyingi sana kwamba iwapo hatopata ushindi katika fainali hizi za kombe la Euro, basi huenda akaachia mikoba. Ujue kwamba Gareth Southgate mwenyewe amechukua timu hii tangu mwaka 2016 baada ya kuchukua mikoba kutoka kwa Sam Allardyce, na ameipatia timu mafanikio makubwa sana, kwamba 2018 kwenye ile nusu fainali ya kombe la dunia kule Urusi, ni kwamba yeye mwenyewe timu ya England ilikuwa haijaingia nusu fainali kwa kipindi cha miaka 28. Kwa hivyo ameifanikisha kuingia kwenye nusu fainali, ameifanikisha kuingia kwenye robo fainali, amefanikisha kuipeleka timu katika fainali za Euro mara mbili, akapoteza kwa Italia na sasa hivi amepoteza kwa Uhispania. Yeye mwenyewe amesimamia mechi 102. Katika mechi hizo 102 amepata ushindi katika mechi 61, amepata sare mechi 24, amepoteza tu mechi 17. Kwa hivyo uone kwamba namna gani ushindi aliopata, wanasema kwa katika ile ratio yake ama uwezo wake wa kupata ushindi ni 60%. Kwa hivyo ni kocha mzuri tu sana, na England yenyewe ilikuwa ina kiu kwa kweli ya kupata ushindi, kwa sababu mara ya mwisho wao kubeba kombe ilikuwa ni mwaka 1966. Sasa nikwambie tu, pengine katika wale ambao waliobeba kombe hilo mwaka 1966 ni mmoja tu ndo ambaye yuko hai na ana miaka 82, Sir Geoff Hurst. Kwa hivyo uone namna gani kwamba kipindi chote hichi cha miaka 58 England inatarajia na inataka ipate fursa ya kubeba kombe hili. Kwa hivyo ameona kwamba bora nimwachie mtu mwingine mikoba hii, huenda akafanikisha zaidi timu ili kupata kile ambacho mashabiki na watu wa England wenyewe wanataka. Kwa hivyo Mark Bullingham, afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la soka hapa England, tayari amesema mchakato umeanza wa kumtafuta mrithi wa Gareth Southgate, na baadhi ya wale ambao wanaotajwa ni makocha kama kina Eddie Howe, kocha mwingine ambaye amefundisha Chelsea, Mauricio Pochettino ambaye hana kazi sasa hivi, kocha mwingine ambaye pia hana kazi sasa hivi na ametoka tu kufundisha timu kubwa ya Liverpool, Jurgen Klopp pia anatajwa tajwa. Kuna kama kina Graham Potter, makocha ambao pia wanatajwa huenda ukachukua nafasi yake, na pia kuna kocha ambaye anayo kazi sasa hivi lakini amepata mafanikio makubwa na klabu yake Manchester City, Pep Guardiola pia anatajwa kuwa huenda pia akawa ni mrithi wa Gareth Southgate. Kwa wale ambao wanaofahamu mambo ya mikeka, pia hapa inafanya kazi na tayari pia wameanza kutajataja baadhi ya wale walimu ama baadhi ya wale makocha ambao huenda wakachukua mikoba hiyo na pengine kuitafutia mafanikio England.
England wamekuwa wanatamani hata leo wampate kocha kama Kocha wa Chelsea, Manchester City wa hivi sasa kwa maana ya Pep Guardiola. Lakini tusubiri tuone hali itakuwa vipi, kwa sababu mwaka 1966 ni miaka mitatu tu baada ya Tanzania kupata uhuru, takriban miaka 6 5 hivi baada ya Tanzania kupata uhuru, lakini mambo yamekuwa ni magumu kwao na wanasubiri kwa hamu kweli kweli. Turejee hapa nyumbani ambapo hatua ya makundi ya Dar Port Kagame Cup kwa mwaka 2024 imemalizika rasmi hii leo kwa mechi mbili kuchezwa KMC Complex na Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Al Hilal wameichapa Gor Mahia magoli 2-0, wakati Djibouti Telecom kutoka kule Djibouti wao wakifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 mbele wamelala kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Red Arrows. Mwandishi wetu Gift Alex Macha amezungumza na mtendaji mkuu wa CECAFA Auka Gecheo kupata tathmini yake kuhusiana na hayo.
Mashindano yamekwenda vizuri sana, tumekuwa na mechi nzuri sana. Timu zote ambazo zimecheza zimeonyesha hali juu sana ya mashindano, michezo mizuri sana. Kumbuka ya kwamba timu zote ambazo zinashiriki hapa ni washindi katika ligi zao na vile vile wanashiriki katika michezo ya Confederation Cup na michezo ya Champions League. Kwa hivyo wamepata kucheza michezo ambayo imewapa training nzuri sana kwa katika na timu zote ambazo zimekuja hapa zimeonyesha hali juu ya ushindani sana na tunafurahia sana mpaka mbali tulipofika katika mashindano haya.
Sapoti ya mashabiki wa Tanzania.
Tanzania wanapenda mpira kweli. Wanashabikia timu yoyote ambayo iko kiwanjani ambayo wanaona inacheza mchezo mzuri. Tuliona Gor Mahia walipocheza na timu ya Red Arrows. Gor Mahia wamevaa jani za njano na mashabiki wote ambao ni wa Yanga walikuwa wanawashabikia na vile vile wale ambao ni mashabiki wa Simba wakiwashabikia timu ya Red Arrows. Lakini mashabiki wa Tanzania kweli kweli wanapenda mpira na tunaweza kuona ambavyo wanashabikia timu zao na vile wanavyokuja kwa wingi katika michezo yote, na tumefurahia sana na mwonyesho huo.
Na Kagame imebakisha hatua mbili kumalizika kwa maana nusu fainali na fainali, lakini watu wanaulizia kuna mashindano mengine ambayo mlikuwa mmeyatajia kalenda. Tutegemee mashindano hasa kwa wanawake, klabu kufuzu ligi ya mabingwa, lakini under 20, under 17 yanakwenda kufanyika vipi?
Tanzania ndio ambao watakao host under 20 ambayo itakuwa Tanga mwezi wa 10, ambayo pia itakuwa ni michezo ya watafuta washindi ambao wataakilisha kanda hili katika AFCON ya vijana chini ya miaka 17. Alafu sorry, miaka 20. Alafu mwezi ujao tunaenda Ethiopia katika mashindano ya Women's Champions League Qualifier ambayo pia inashirikisha vilabu 9 kutoka kanda hili letu. Pale pia tutampata mshindi ambaye ataenda kuwania Continental Trophy. Alafu tunaenda pia Uganda kuwania mashindano ya under 17 yatafanyika Uganda. Alafu tutarudi Zanzibar tena katika kuwania Schools Championship ambayo ya zone hili kanda hili itafanyika Zanzibar. Kwa hivyo tuna michezo mingi. Tunayo pia under 20 ya wanawake. Hatujajua ni nani ambaye atakaye host, lakini kwenye kalenda yetu tunayo under 20 ya wanawake mwezi wa Novemba. Kwa hivyo tunatumainia kwa tutapata host ambaye ata host michezo hii.
Baada ya hilo rasmi tuseme tu tunaweka nukta hapo kwa sasa kwenye mshike mshike viwanjani hii leo, lakini kabla hatujaondoka kupitia mshike mshike, ni kujuze tu kwanza kwa uchache makubwa ambayo utashuhudia kwenye Azam TV hii leo. Azam TV FC ama Football Club, miongoni mwa vipindi ambavyo vinazungumzia ama kukuonyesha yanayoendelea kwenye kikosi cha Azam FC nje na ndani ya uwanja. Hivi sasa wamekita kambi kule Morocco, unaweza ukashuhudia hapo kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku. Lakini Fountain Gate Academy Television ama TV pia ni kipindi ambacho kitakuwa live usiku kuanzia majira ya saa 4:30 kwenye channel zetu za michezo. Kaa karibu na channel hizo ili uweze kushuhudia yote hayo. Lakini kabla sijaondoka, nikujuze japo kwa muhtasari makubwa tuliyokuwa nayo hii leo. Kitendawili cha Yanga pamoja na Simba kukutana wapi nusu fainali ngao ya jamii hatimaye chateguliwa. Lakini wachezaji wa Azam FC na Simba wazungumzia mjadala wa wachezaji 12 wa kigeni ligi kuu soka Tanzania bara. Mpaka hapo hatuna la ziada kwenye mshike mshiko hii leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses, nikutakie usiku mwema.